Habari mtazamaji wa Boss TV, hii ni Boss TV na leo tupo maeneo ya Manzese ambapo tunachukua maoni mbalimbali kutoka kwa Watanzania wazawa. Kama tulivyojishuhudia jana katika kombe la AFCON, timu yetu ya Tanzania Taifa Stars ilishuka dimbani pamoja na dhidi ya Zambia wanachipolopolo na tukafanikiwa kupata sare ya 1-1. Watanzania wanasema nini kuhusiana na timu ya Taifa Stars? Nini kiboreshwe kwa katika kikosi cha Taifa Stars? Kumbuka kwamba tuna mechi moja kati ya Tanzania na Congo DRC. Haya ni maoni ya mashabiki ya Watanzania, nini hasa kiboreshwe? Karibu ungana nami, mimi ni Adi Hamisi na hii ni Boss TV.
Naitwa Ali Isa Saidi, ni dereva bodaboda hapa Manzese. Ni mshabiki wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa natoa maoni yangu kwa mechi ya jana, timu ya taifa ilicheza vizuri sana kusema kweli, kipindi cha kwanza. Kwa tunakwenda half time, Tanzania tumecheza vizuri sana, position tunaongoza, kila asilimia zote tunaongoza. Ila kipindi cha pili Tanzania tumerudi kipindi cha pili. Sijui nadhani kama hatujiamini, kati wale vijana wako pungufu. Hatukujiamini kabisa, sababu kila mpira ukipigwa tunarudisha nyuma. Kila mpira ukipigwa tunarudisha nyuma. Sasa mimi nikawa sielewi kabisa mbinu, labda kocha ameambiwa na kocha mbinu zile. Mpira pale hivyo kabidi tunapata mpira tunapeleka mbele, tunawashambuliza yetu, tuna push kupeleka mashambulizi mbele, tafute goli lingine. Sababu goli moja sio goli, muda wote tunarudi. Na kama unaona imechelewa dakika kadhaa tu, wamefanya sabu wenzetu wa Zambia, ameingia Clatous Chota Chama, kaingia Kennedy Musonda, inapigwa kona kule, jamaa anaruka hewani peke yake, anaruka header, anatufunga goli. Tunarudi kati tena, dakika za nyongeza imeongezwa 7. Unaona?
Unadhani baada ya kuondoshwa kwa kocha wa kigeni na kukabidhiwa timu kwa wazawa wazalendo, nini hasa umekiona kimeboreshwa katika kikosi cha Tanzania?
Mimi naona kuondosha kwa kocha yule mgeni kwa kupewa wazawa, naona kidogo hawa wazawa mpira tumeona umechezeka tofauti na mechi ya kwanza. Kwanza wachezaji walio na perform kabisa kwenye mechi. Ile mechi ya kwanza hakuwekwa kama Kibu Dennis. Kibu Dennis sasa hivi kutegemewa kwa Tanzania Taifa Stars. Kwa ndivyo mweka nje yule pale. Na yule jamaa sababu anacheza na watu wengi wanamkaba, sababu ana nguvu, anaweza akachukua watu watatu, wanne, akaingia kwenye boksi akasababisha lolote. Sasa jana bado kidogo ile bila VAR alikuwa tu tutasema ndio hivyo, ibidi kama wenzetu Waarabu ile wanaita kati. Lakini si ndio hivyo tena. Mwenyezi Mungu kwa upande wa kwetu, tuangalie mechi inakuja itakuwaje. Lakini matumaini tukipambana na Kongo tukiwaweza, tukipata point 3 tukiwa na 4, sisi tunakwenda kwenye kundi letu. Tunajua yule Zambia hawezi kumfunga Mwarabu, hamwezi hata siku moja. Ile mechi.
Tumebaki mechi moja kati ya Tanzania na Kongo katika kundi letu. Unadhani nini hasa kiboreshwe ili kuweza kufaulu vizuri katika mechi hiyo?
Wale kuangalia cha kuboresha wachezaji tu, unaona wajitoe, wajitume, wapambanie taifa lao kusema kweli. Wapambanie taifa lao. Tukipambania taifa pale, kila mmoja mchezaji akijitoa, akijiona bana, mimi Tanzania ni nchi yangu, nipambanie. Mimi naona uwezo tukaweza tukavuka kwenye hatua hii. Kwenda hatua inayofuata.
Ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu mashindano ya AFCON kwa timu ya Taifa Stars, unaionaje ukiwa kama Mtanzania?
Naona wako vizuri, sio mapungufu madogo madogo. Tuna wachezaji wengi tumewaita, wengine hatujawahi kuwaona, lakini naona kidogo nao wameleta changamoto vile vile. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kwenda timu yetu inaweza kuwa mzuri vile vile. Tusikate tamaa.
Angalia kama
Naitwa Saidi maarufu Saidi Bonge. Kikubwa jana sisi wenyewe Tanzania tumefeli, maana kila sekta tumewakamata, kila upande tumewakamata. Kikubwa zaidi tulifeli kwenye dakika za mwisho zile, maana kila sekta Zambia tuliwakamata, tuwadhibiti, yani kwa ufupi kujiaminisha, wachezaji wetu wamebweteka, ndio mambo kama haya yametokea. Kikubwa tumeumia sana Tanzania, hatujategemea, tuliamini kwamba tumewaweza wale.
kuna mechi kati ya Tanzania na Kongo ambayo tumebakisha mechi moja, unadhani nini hasa kiboreshwe katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars?
Kongo tunawakubali ni wazuri, lakini huu ni mpira. Kama mpira kinachotakiwa sisi wa Tanzania tuwe kitu kimoja na wachezaji wawe jambo lao liwe moja, ili tufanikishe tupate pointi 3.
Baada ya kuona kwamba kikosi cha mwanzo kilichocheza Tanzania na Morocco tulionekana kama tupo vibaya, lakini baada ya kuondoshwa kocha mgeni na kukabidhiwa kocha wazawa, nini unakihisi katika timu ya taifa ya Tanzania?
Mimi naamini tuwape wachezaji wetu, makocha wetu nafasi kama zile ili watumie, tuwaone. Kikubwa kuamini makocha wetu, tunaweza kufika mbali wa Tanzania.
Matumaini yangu hata Mali anaweza kuchukua akijituma. Kikubwa kupambana tu.
Naitwa Muhammad Mwalimu Hassan Mustafa, naishi Manzese, Dar es Salaam, ni mfanyabiashara nauza nguo hapa mtaa maarufu sokoni kwa China. Tukiongelea tamaduni zetu za michezo, mchezo wetu wa jana wa timu yetu ya taifa. Timu yetu ya taifa sio mbaya, ni nzuri, na wachezaji wetu kwa kiwastani sio wabaya, hata wale walioachwa waliochujwa sio wabaya. Umenielewa? Unaweza ukamuona mchezaji huyu mbaya kufiti kwenye testi yangu ya kwenda naye huku, lakini yule yule akawa ni mzuri labda kutokana na mchezo husika. Umenielewa vizuri? Sasa kwa mfano kama jana au juzi, tuchukulie mechi ya kwanza tukiachana na jana. Juzi tumeona madhaifu yetu yako wapi, mapungufu yetu yako wapi. Jibu lake kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea mwenzio kapatia. Sawa. Kwa kuwa tulikosea, tukaingia kwenye kopi za 18 za watu. Kweli tukaadhibiwa kutokana na makosa yetu. Maana yake kwamba ukupigao ndio ukufunzao. Tumekwenda kujifunza. Kujifunza kwetu hatukwenda kujifunza kwa ajili ya kusema labda makosa yote haya. Yapo baadhi ya makosa yanajirudia kwa baadhi ya wachezaji mmoja mmoja. Moja, mfano kwa mchezo wangu mimi wa jana. Mechi ya juzi tulimuona Bakari Nondo Mwamnyeto alikosea, sawa. Lakini kwenye benchi au kwenye kikosi sio kwamba wote wanaingia 11, wapo wa akiba. Ukishamwona huyu anayumba, sio lazima umchezeshe kwa sababu wapo wengine. Mimi ni mshabiki wa Yanga, sawa, lakini nimetoa kasoro pale napoangalia pale, mimi siwezi nikaleta usimba na uyanga, sawa. Tukiachana Bakari Nondo Mwamnyeto, mbona yupo hata Dickson Job? Na wao wote ninawataja kwamba ni watu ambao wamezoea na wanacheza klabu hii, at least basi yule kacheza mechi ya kwanza, ushamuona madhaifu yake, mpunguze.
Endelea.
Kuhusu Taifa Stars, ukweli nini kifanyike? Mimi naweza nikasema kabisa ili Tanzania tuwe na furaha na tupate ushindi, basi tuanze kwanza kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu sisi mashabiki pia, huyu ataongea hiki, huyu ataongea kile, lakini kwa wachezaji wenyewe ndio wa kutoa sisi kimasomaso juu ya mechi inayofuata. Nafasi bado tunayo, kwa sababu tuna pointi 1. Tukishinda mechi yetu ya mwisho tunakuwa na pointi 4. Kwa hiyo itaangaliwa magoli pamoja na mechi zetu zote 4 ambazo tutakazo kucheza. Kwa hiyo nafasi tunayo, kikubwa zaidi wachezaji tu wajitoe, wasicheze tu kama ile, yani wacheze kama jihadi, yani kama wanavyocheza kwenye ligi za, kwenye mechi zao za ligi, kwenye timu zao hizo walizosajiliwa. Hiko ndio ninachokiona mimi.
Kwa kikosi cha jana na kikosi kilichopita cha Morocco, unadhani tukicheza kwa mifumo hii tutaweza kupata pointi 3 dhidi ya DRC Congo?
Kiukweli kwa kikosi kilichocheza jana cha na kile tulichocheza na Morocco, kile kikosi tulichocheza jana hakuna mtu alichokibeza, sababu ameweka watu wa kazi kiukweli, na mpira umeonekana, isipokuwa tu kwamba tulivyopata goli tumeridhika wote, tumerudi nyuma tukiamini kwamba tulinde ushindi wetu, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu nia swala zuri jema kwenye kujilinda basi ni kumiliki mpira, lakini tulikuwa tunafanya sisi mpira tumewaachia wao, sisi tumerudi nyuma. Hiko ndio katupelekea mpaka wale watu kuchomoa lile goli.
Unaonaje tunapotoa mechi au timu ya Taifa Stars kwa makocha wazawa, namna ambavyo wanakipanga kikosi, lakini na kwa makocha wageni namna ambavyo wanakipanga kikosi, nini hasa tuboreshe kwa makocha wazawa?
Kwa kocha wazawa, mimi naweza nikasema ni bora zaidi kuliko kocha wa kigeni, kwa sababu kocha mzawa anawafahamu wachezaji vizuri. Sisi tuna wachezaji wako nje na wengine wako ndani, lakini hao wachezaji wa ndani ya nchi yetu ni wengi kuliko wale wachezaji wa nje hao wanaoitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hao wachezaji wa ndani wanafahamika sana na hao makocha wazawa, na ndio maana hata jana alivyokuwa igizo jipya la Juma Mgunda, wachezaji wengi ambao wanaocheza ndani ya ligi ya ndani hapa wamepewa nafasi na wameonyesha vizuri. Kwa mfano Kibu Dennis amecheza vizuri mpaka anakuja kutolewa, sio kwamba katolewa kwamba kafeli mchezo wa jana, hapana, kacheza vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema kama makocha wa ndani tuwape nafasi zaidi kuliko makocha wa nje.
Kwamba kuna wachezaji pale, kuna wengine wanatakiwa wapumzishwe, sio kila siku wachezaji wao wao tu. Sio kuna Samata, sijui kuna Msuva, umeona, wanatakiwa kama mabeki nao, kuna mabeki wazuri wakina Banda, umeona, wakina Jobu. Sio kila siku tunaangania wao Mwamnyeto, sijui wakina Baka, wanatakiwa nao wengine waongezewe, wachezeshwe.
Waonekane. Anapowazoesha kiasi mabeki hao wao dakika za mwisho ndo kama vile jana. Mwamnyeto kachoka, muda wote anatoa maboko, watu wanapokonywa mpira anakimbia. Tumshukuru sana kipa wetu namba 1 Aishi Manula, kaokoa sana michomo mingi kwa ushujaa wake. Hakosa yeye ingefungwa hata bao nyingi, hata 5, 4 pale jana. Ndio hivyo tu.
Unadhani baada ya kuondoshwa kocha wa kigeni na kukabidhiwa timu kwa wazawa, nini hasa kimebadilika katika timu yetu ya Taifa Stars?
Mabadiliko tumeyaona. Mabadiliko tumeyaona makubwa sana. Leo kocha wetu yule aliondoka alikuwa mtu wa kuzuia sana. Watu hawaendi mbele. Na kama jako tunaona kabisa mabeki wetu wanatoka, wanajituma, kama beki namba 2 Haji Mnoga anatoka, useme alizidiwa kidogo tu na watu. Kabla mwisho kocha kaamua ambadilishe, amweke Lusajo Mwaikenda apandishe timu. Hata Jasha Bana tumemuona mdogo wetu naye akacheza vizuri, umeona. Katikati na Fei Toto wakina Mzamiru Yasini amecheza vizuri. Mbele napo kule kumeonekana vizuri, umeona. Wanatakiwa maboresho kidogo tu wachezaji nao, wanatakiwa nao sio paka muda mwingine sio kama kocha mfumo wake ushashindikana, anatakiwa wachezaji nao wajiongeze. Bwana tujitumeni jamaa. Tupate ushindi, tuwafurahishe Watanzania. Sio kila siku tunaitwa kichwa cha ndazimu, cha lazimu inakuwa haifai. Umeona waandishi wa habari? Kundi letu. Mimi naona mechi inayokuja hata kocha pale amweke hata Sef Tabajana katikati pale. Ampumzishe hata Mzamiru, umeona? Au tuko hapo kule beki pale amuingize hata Jobu kidogo atumuone naye. Umeona? Baka asimame kama kawaida. Kama Jobu hayupo, kama majeruhi, hata Banda acheze. Umeona? Akule mbele wale wale tu. Kuna Kibu Dennis huku, Msuva, katikati Samata, baadaye kama mtu kachoka, ipo ile Mombwa yule, kama kawaida tu. Tupate ushindi, tufuzu. Hata tukifungwa na Kongo mechi ndio basi tena tunarudi nyumbani. Umeona? Mwandishi wa habari kama hiyo.
Kwa mechi ya jana tumejitahidi sana, sababu wengi walikuwa wanasema Tanzania katika kundi letu hatuwezi kutoka hata na pointi moja, lakini jana tumepambana, angalau tumetoka na pointi moja, wametupa moyo, umeona. Na imani na zaidi serikali zidi iangalie timu yetu, umeona, tunaweza tukafika mbali zaidi, umeona.
Unadhani nini kiboreshwe kuelekea mechi ya Taifa Stars na Kongo, ikiwa ndio mechi pekee tunaotarajia kutupa matumaini ya pointi 3?
Kwa kuboresha ni zaidi pale, umeona, katika sehemu ya umaliziaji, umeona, kwa sababu kama jana, umeona, ushindi tulikuwa uhakika zaidi tulikuwa tunao, lakini baada tunaongoza goli moja, umeona, wachezaji wale mipira baada ya kupeleka mbele wanarudisha sana nyuma. Kwa hiyo kocha aangalie zaidi sana hapo, umeona, yani akazanie sana maana kama tunaongoza mipira iende mbele, umeona. Kama yani jana tumepoteza kibahati mbaya tu, leo inauma akisema ndio utafanya, tumepoteza kibahati mbaya, lakini tulikuwa tunaongoza vizuri, umeona, yani tumeongoza vizuri, lakini baada wachezaji goli lilivyochomolewa ndio wachezaji wakaanza kupata morali, wakanasonga mbele, dakika zimeisha, mpira umeisha. Lakini hata hivyo hatupo sehemu mbaya, tupo vizuri, umeona, kwa sababu kwa timu kwa kikosi ile makundi yetu sisi, umeona, itakiwa tuondoke hata bila ya pointi moja, lakini tunashukuru tumepata pointi moja, bado tuna kibarua kizito kwa kuwakabili Kongo, umeona, nina imani tunaweza tunashinda.
Una imani tunaweza tukashinda, mapungufu ni madogo madogo. Unadhani ukiachana na hilo swala la kwamba mipira iende mbele zaidi kwenye kikosi cha Taifa Stars, nini hasa kiboreshwe kwa wachezaji? Kwa sababu inaonekana kwamba mwalimu anatumia wachezaji wale wale kila siku, na kuna baadhi ya Watanzania wana shauku ya kuona wachezaji wengine wanafanya nini. Hasa tuboreshe katika kile kikosi?
Kwa kuboresha kwanza, kama kikosi cha jana sio kibaya, tofauti na kikosi kile kilichopita, kilichoanza jana sio kibaya. Hata mwalimu akikianzisha kikosi kilichoanza jana, na imani matokeo tutapata.
Kuwapa timu wa makocha wazawa na wageni, unadhani nini kinasaidia kwa Taifa Stars?
Kwa wazawa Kuna mchango mkubwa sana wa kusaidia, kwa sababu wazawa wanajua zaidi tofauti na wageni. Mzawa anajua kabisa hapa ni mpange nani mwenye morali ya timu na taifa lake, nimweke nani mwenye morali ya taifa lake kuliko ni wageni. Mimi nani kama ni mimi ndio naweza nikapewa kiongozi huko, nampa mzawa timu apange kikosi, yeye ndo anajua huyu ana uchungu na timu yake, nimweke nani, nimweke nani. Umeona, kuliko ni kwa wageni. Mbona hapa hapa nyumbani tunao ni makocha wazuri.
Kwa jina naitwa Peter John Ramadhani.
Mechi ya jana tulicheza Taifa Stars pamoja na Zambia. Umeonaje kikosi cha Taifa Stars?
Kiukweli kikosi kilikuwa kizuri, ila tu ni makosa madogo madogo. Wamecheza vizuri, wamejitahidi.
Unadhani kubadilishwa kwa kocha na kupewa makocha wazawa imeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa Taifa Stars?
Hiyo imesaidia pakubwa, imesaidia. Cha msingi tu tuwaamini Watanzania wenzetu, tuwaamini makocha wazawa, tuwaamini kwa sababu hata wageni wenyewe wanaokuja bado haisaidii, ila tukiwapa wazawa, kwa sababu wanawajua wachezaji vizuri, nadhani itasaidia sana. Mpira wa jana ulikuwa ni mzuri, wachezaji wamecheza kwenye kiwango kizuri. Basi ni mistake ndogo tu imetokea.
Tumebaki na mechi kati ya Taifa Stars na Congo. Nini kiboresho ili tuweze kutoka na matokeo mazuri ili Watanzania wapate ile kiu ambayo wanaitaka na isiwe tuonekane kwamba Watanzania kila siku ni wasindikizaji wa Afrika?
Kwa kuboresha, nadhani timu imecheza vizuri, ni maboresho madogo madogo tu, na wachezaji tu tuwape moyo, wajitume, wajitume. Mechi bado iko wazi, nadhani tuombe Mungu, yawezekana, yawezekana.
Unadhani katika kundi letu ambalo tumepangiwa Taifa Stars tunaweza kuibuka kuweza kufika pale ambapo tunapahitaji?
Kweli kundi ni gumu na Morocco sio timu ndogo, na sasa hivi tumebaki na Kongo, na Kongo nao hizo alama wanazihitaji. Kwa hiyo tunatakiwa tukaze. Cha msingi hapa ni kuwapa nguvu wachezaji, wajitume kwa nguvu zote. Watanzania tuko nyuma yao, tunawasupport. Kwa hiyo tunaomba tu wasituangushe, wacheze kwa hali na mali, angalau na sisi tukipata ushindi sawa, tunaenda, ila sare nadhani haitusaidii.
Kikosi cha Taifa Stars kwa kweli nilivyokiona, wanacheza mpira mzuri, ila tofauti ni moja tu, wakishapata ushindi wanarudi nyuma wote. Kwa hiyo wazidishe jitihada na bidii, wanapopata goli la kutangulia wajaribu kushambulia pamoja na kulinda goli lao. Kingine pia sabu, mwalimu anaweza akafanya sabu ambayo inakuwa sio sahihi, anatakiwa atolewe mtu ambaye anaweza asifike katika namba, lakini unakuta mwalimu anatoa mtu mwingine ambaye bado ana uhitaji katika mchezo ule. Kwa hiyo pia hilo ni kosa kwa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu aongeze jitihada na bidii na aangalie ni nani anastahili kutoka na anayeingia atakuwa na msaada gani katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Yangu ni hayo tu, sina mengi.
Kwa makocha wazawa kukabidhiwa kikosi
Kwa makocha wazawa Mgunda na mwenzake Ahmed Morocco, makocha wazuri. Kocha kama Mgunda, mimi ni mshabiki wa Simba, nafahamu mwalimu Mgunda ni mzuri na anaweza kufanya kazi nzuri sana akishirikiana na mwenzake Ahmed Morocco, naye ameshafanya kazi Simba. Kwa hiyo wote nawaamini, sina mashaka na.
Mtazamaji wa Boss TV, kama ambavyo umesikia, hayo ni maoni kutoka kwa Watanzania. Watanzania wazalendo ambao wanaiangalia timu yao ya Taifa Stars, ambapo wamezungumzia swala zima la uboreshaji wa kikosi. Bado wana imani na timu yao ya Taifa Stars kwamba inaweza kufanya vizuri endapo kama mwalimu atawatumia wale wachezaji ambao mara nyingi hawaonekani katika mechi. Lakini pia wameshauri serikali iendelee kuwaamini makocha wazawa kwamba wana uwezo mkubwa, kwani bila ya kuonekana makocha wazawa hapa Tanzania hawawezi kuonekana popote. Hii ni Boss TV, hadi wakati mwingine, na mimi ni Haja Hamisi. Usisahau basi kusubscribe mitandao yetu ya kijamii ikiwemo X pamoja na YouTube yetu pamoja na Facebook kwa kufollow Boss TV TZ. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.